Imekuwa ni kawaida sana mwanadamu mmoja kumsema mwanadamu mwingine, namaanisha kwamba kumzungumzia mwanadamu mwingine. Wengine wanazungumziwa kwa mabaya, wengine wanazungumziwa kwa mazuri pia, ambapo pengine tunaweza tukaita kama ni sifa of course. Sasa hili nataka iwe kama assignment au zoezi kwako. Wewe ungependa usemwe kwa namna ipi kati ya hizi namna mbili ambazo mimi naweza nikazitaja hapa? Ya kwanza, bwana huyu jamaa anaishi kwenye nyumba ambayo sio hadhi yake kabisa, lakini hiyo nyumba ni ya kwake anayemiliki. Au bwana huyu jamaa anaishi kwenye bonge moja la mjengo aisee, lakini katika bonge moja la mjengo hapo unakuwa umepanga. Sasa hapo utachagua wewe ni aina gani ya yani usemwe vipi kati ya namna hizo mbili ambazo nimekuwekea hapo. Jengo unaloliona hapa mbele yako lina jumla ya vyumba vitano. Note that, yani hakikisha kwamba unaiweka katika akili yako kwamba ni vyumba vitano. Sasa unaweza ukawa ulitazama ile picha ya muonekano wa jengo hili ya utangulizi na ukaweza kulichukulia poa pengine, lakini hapa napata wasaa kuweza kuonesha sample ya jengo hili hapa lenye upana wa mita 17.2 na urefu wa mita 14.3 likiwa na jumla ya veranda au porch tatu. Hizi naweza nikazitolea maelekezo. Kuna porch ya kwanza ni front porch ambayo ina kutokea sebuleni kuja nje ya jengo, lakini kutoka nje ya jengo kuingia sebuleni kupitia uso wa mbele wa jengo. Lakini pia kuna kitchen porch, yani ni porch ya upande wa kitchen, mlango wa kutokea nje kupitia jikoni, naweza kusema hivyo. Sasa huu unatumika sana na watu ambao watakuwa wakiandaa chakula hapo, zile in out, toka nje, nje ndani, nje ndani, zisi zikaathiri watu ambao wamekaa sebuleni hapa. Kwa hiyo mtu ambaye atakuja kuonekana hapa sebuleni awe ni mtu ambaye anatoka nje kupitia mlango wa mbele. Lakini pochi yetu ya tatu ni ya upande wa master bedroom. Kwa hiyo mtu ambaye anaishi kwenye chumba cha master ana uwezo wa kuingia ndani bila kupita sebuleni, bila kupita jikoni, lakini anaweza akatoka ndani kupitia sebuleni, kupitia jikoni kama ataamua, au anaweza akawa anaingia ndani na kutoka bila hata kuhusika katika vyumba vingine hivi ambavyo vinaonekana upande huu mwingine wa pili. Mpangilio ni superb kabisa kama ambavyo unaweza kuona. Naweza nikaanza sasa kuanza kukupa mchakato au mpangilio wa jengo hili hapa. Nimeanza kama introduction kuhakikisha kwamba unaelewa ni nini ambacho nimekuleta hapa. Kwanza sebule yetu ni kubwa ya kutosha, tukiwa na open dining. Hii sio open ya moja kwa moja kwa sababu kuna namna fulani imeweza kuwa hidden. Lakini pia ukuta ambao umeweza kuificha ile dining ni ukuta ambao unatumika na TV case, yani sehemu ambapo unaweza kuweka TV yako hapo. Huwa hatuhusiki sana na kupangilia yale makochi kama ambavyo zimekuwa zikipangiliwa na ramani zingine, watu wanachora ramani, anaweka kitanda, anaweka nini, kwa sababu zile objects sometimes zinakuwa ni oversize. Unaweza kukuta object inaonekana imeweza kufit kwenye chumba, alafu baada ya hapo ukija kutengeneza chumba kinakuwa ni kikubwa, objects zinakuja zinakaa tofauti. Hapana, ni vile ambavyo objects zinakuwa na ziko oversize tofauti na zile ambazo zinatumika kwenye jamii yetu. Kwa hiyo sometimes sio mara kwa mara sana tunahusika kuziweka, japo vitanda, upande wa vitanda wao vinakuwa vyenyewe vina size ya kawaida, amna pengine tunashindwa kuviweka ili kuhakikisha kwamba tunapata namna ya kuweza kuandika kwa maneno na kuyaelezea zaidi tuweze kueleweka pale ambapo tutakuwa tukikwambia kwamba hii ni dining na hii ni jiko. Sasa unaweza kuangalia ramani hii katika namna tofauti. Of course hizi ni picha za muonekano wa jengo hili hapa, na vyumba vyote vitano vipo ndani ya jengo hili hapa ambao unaliona hapa. Nafikiri kwenye upande wa picha unaona kama jengo ni dogo, lakini ndani ni kitu fulani hivi ambacho unatakiwa kuwa nacho, au kitu ambacho wewe umekuwa ukikiota, basi ndicho hichi ambacho mimi ninakuelezea hapa. Pochi upande tunaona upande wa kulia kule ni upande wa sebule, lakini upande wa kushoto ni upande ambao una master bedroom ambayo ni pochi ya kwenye master bedroom. Kwa hiyo unaweza kuona hapa hata master bedroom na pochi yake vitu vimejitenga. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza kawa anaingia huku anaweza kawa hata asihusike upande wa pili. Pengine anaweza ukafanya jengo hili hapa likawa na huku upande wa pili ukatumia vyumba vinne, lakini upande mwingine ukabaki na chumba kimoja hichi ambacho ni master, nacho ukakipangisha. Kinaweza kikatenganishwa kwa namna yote ile pale, kwa sababu huyu haonekani wala hakutani na mtu yeyote ambaye anahusika na vyumba vingine kule. Sawa, una uwezo wa kutenganisha, na sio kwamba ni plan ambayo nimeleta hapa, hiyo ni just tu ni mawazo of course, lakini katika namna ambavyo niweze kuidesign ramani hii ni kuweza kuifanya ramani iwe na namna tofauti, na mtu ambaye anaishi kwenye nyumba hii basi awe na uwezo wa kufanya mambo mengi zaidi na kuwa huru pengine kuliko hata angeweza kujenga nyumba ya namna nyingine. Pia jengo hili ni jengo la familia kubwa, kwa sababu unapozungumzia vyumba vitano ni familia kubwa. Na pia hapa kuna chumba kimoja cha choo ambacho kinatumika kama choo, lakini pia kama bafu humo, kwa sababu vyumba viwili peke yake ndivyo ambavyo havina choo na bafu.
Kwa hiyo tutegemee sana kuona population kubwa sana kwenye jengo hili hapa, hasa kwenye upande wa choo, kwa sababu ni vyumba viwili peke yake, vyumba vingine vyote vina choo ndani. Lakini pia kwenye upande wa nyumba, kuna watu walikuwa wanasema kwamba chumba kingine kunakuwa kuna chumba cha wageni, kunakuwa kuna chumba cha nini. Hapana, mimi naomba niwaelezee na niwaweke wazi kabisa, hakuna chumba cha wageni ambacho kinapatikana ndani ya nyumba yako wewe. Sawa, hicho sio chumba cha wageni brother, kwa sababu sio kila mgeni anaingia kwenye nyumba yako ana nia njema na familia yako au na wote ambao wanaishi kwenye nyumba hiyo. Kwa hiyo ni vitu vya kuwa makini sana. Na upande wa blocks au tofali, ukiwa unatumia tofali za blocks unatumia tofali 4000 peke yake. Kwa nini tofali 4000 peke yake? Jengo hili tumeweza ku resize. Inaweza ikawa na vyumba vitano lakini liko resized. Sawa, inaweza ikawa na vyumba vitano lakini liko resized, haliko na size kubwa sana. Kwa hiyo hata vyumba vyake navyo viko na nafasi ya kawaida. Ni blocks 4000, lakini pia unatumia jumla ya bati za futi 10, bati 120 za futi 10, bati 120 za futi 10. Lakini kama unatumia tofali za kuchoma, of course hapa tunatumia tofali 12,000 peke yake, na bati ni hizo hizo 120 za futi 10. Tofali inamaanisha hizi tofali zinazotumika kwenye boma, kwa sababu tofali za msingi huwa zinategemeana na shape ya kiwanja, lakini pia na aina ya udongo ambao unapatikana kwenye kiwanja husika, ndipo ambapo unaweza ukatoa majibu ni namna gani ambavyo fundi anaweza akaenda chini zaidi kufanya msingi uwe imara, of course, na jengo kuwa bora. Hii ni Roof Plan, karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.